Lebo kwa mfano WCB walitoka Harmonize na Ray Vanny, ndio maana zilikuwa na sheria kali mno. Matokeo yake tunayaona hapa. Zilikuwa na sheria kali mno, hazitaki masihara. Leo hii ndio tunaona matokeo yao. Kumbe wangekuwa free hata kule wasingefika popote. Kumbe wangeachiwa free hata kule wasingefika popote. Of course, ukija Tanzania sasa hivi lebo zimeporomoka, ushawishi umepungua kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa lebo. Huo ndio ukweli, iwe WCB iwe KINGS MUSIC. Tena KINGS MUSIC kabisa haijawahi kuwa lebo ya kutisha, bali Alikiba ni msanii mkubwa. Alikiba ndio ameibeba lebo hiyo mpaka hapa ilipo. Lazima tuzungumze ukweli. Hakuna mtu atakuja kuzungumza tukitaka muziki upige hatua. Tusipoambizana ukweli, hatuwezi kupiga hatua. Biashara ya lebo Tanzania haina ushawishi tena. Kwanza sasa hivi kila msanii akiamka anafungua lebo. Lebo zimeongezeka, zimekuwa nyingi, hazina impact, zimekosa ladha, zimekosa ushawishi. Wasanii hawatamani kwenda kwenye lebo tena. Hakuna kitu zimefanya kuona kwamba lebo zinashawishi vijana wakasainiwe kule. Hakuna. Hiki lazima tuzungumze. Ukianza kwenye lebo ya KINGS MUSIC, msanii anayeibeba lebo ni Alikiba. Asilimia kubwa ya wasanii, the rest wasanii wote nomo, hakuna hatua wanapiga kimuziki. Lebo zimeanza kubaki majina, wanatoa nyimbo average ambazo haziendi popote, nyimbo za kawaida mno. At least kidogo kombo ya Alikiba na Tommy Flavour, at least unaweza ukaona wakikaa wanaweza wakatoa wimbo ambao utaleta challenge. Keituga, Abdu Kiba, Vanilla mpaka leo hana hit, bonge moja la msanii. Ukitoka KINGS MUSIC unakuja WCB. Hivi ni vitu ambavyo watu wa karibu hawezi kuambia, ndugu zangu. Diamond, my brother, we respect you. Hakuna mtu atakwambia hivi. Lakini mimi naomba wewe kama ndo, na hatuwezi kukufundisha chochote. Even Alikiba, mimi siwezi kukufundisha chochote kwenye muziki. Lakini najaribu kushauriana tu. Lebo sasa hivi zimekosa ushawishi, zimepunguza ushawishi. Angalia aina ya wasanii waliokuwa kwenye lebo zamani ya WCB. Alikuwa Harmonize, Ray Vanny, au wawili tuna Diamond peke yake. Ulikuwa unaona progress kabisa. Kila mwaka unaona hapa huyu msanii hata kuondoka unasema yani Harmonize aondoke WCB, Ray Vanny aondoke WCB, sasa hivi ni nani? Nani? Nani ni msanii ni promising artist kimataifa kutoka WCB zaidi ya Diamond? Diamond peke yake. Peke yake Diamond ndo amesimamisha WCB mpaka sasa hivi. Na ndio anaipa heshima. Asilimia kubwa ya wasanii the rest huoni progress kabisa. Unasema msanii atakuwa international huyu, atakuwa msanii wa kimataifa huyu. Hakuna hatua kila mwaka. Yeye CEO akiamua pambane, ndio lebo inaendelea kuwa kubwa. Yeye ndo anapambana, ndio anaibeba lebo. Lakini wasanii wengine watatengeneza numbers hapa, nyimbo watatoka the trending wiki mbili wiki tatu, hakuna wimbo tena. Huoni hatua ya wasanii wengine wakipiga hatua. Huoni Zuchu kabisa, unamuona kwamba huyu Zuchu atakuwa international artist. Huoni hatua kila mwaka the same, kila mwaka the same. Why? Why kila mwaka tumebaki pale pale? Huoni progress ya kimuziki, huoni progress ya msanii yoyote kutoka kwenye lebo hizi anakuja kuovertake na kuwa msanii mkubwa kufika level ya kina Ray Vanny, ya kina Harmonize. Hakuna. Uongo mbaya. Hata tukiongea ukweli leo, huoni kabisa Zuchu atakuwa international artist, anapiga hatua kimataifa. You don't see it. Huoni. Yaani huoni kabisa anafanya muziki wa kimataifa, atafika mbali kimataifa. Unaona kama ndio Zuchu karizika. Sometimes unaweza kawavimbia mashabiki. Bro, my brother Diamond, CEO, you have to react. You have to react. Leo hii juzi imezungumzwa Zuchu hataki kupiga picha na mashabiki. Ni kitu kibaya sana hicho. Hao hao mashabiki ambao ndio wanamfanya hao hivi. Hao hao ndio wanaangalia hizo nyimbo ziwe na numbers. Hao hao ndio wananunua nyimbo zake. Ni vitu vya kusikitisha sana. Msanii anasema mashabiki wanamsumbua akienda kula. Leo hii Ronaldo na Messi mpaka shabiki anaingia uwanjani na anapiga nao picha, brand zao kubwa. Diamond leo usingekuwa unapenda kupiga picha wewe, wewe ni shahidi. Usingekuwa hapa kaka. Ni aibu sana msanii kutoka kwenye lebo kubwa yenye mashabiki wengi East Africa anasema hataki kusumbuliwa akiwa anaenda kula. Ronaldo, kuna clip moja inamuonyesha Ronaldo yuko Madrid, Ametoka ameenda kwenye mgahawa. Nenda YouTube, kaenda mgahawa kunywa kahawa. Alipiga pafu kadhaa, anapiga pafu moja watu 20 wanaomba namba. Yaani mpaka mwenyewe kachoka, lakini alitoka kwenda kutoa love kwa mashabiki. Asingekuwa anapenda hivyo, asingekuwa huyu Ronaldo tunamuona kwenye upendo. Ni aibu sana msanii kusema anaenda kula, mashabiki wanamuomba picha, anawachongea mashabiki kwa mabosi. My brother Diamond, you have to react. Hivyo ni vitu ambavyo lazima yani mimi na I know you have to handle it. Una uwezo wa kucontrol hiki. Hivyo ndo vitu ambavyo vinapunguza vionekane lebo zimekuwa za kawaida. Yaani hakuna sehemu sasa hivi wasanii wanatisha. Wakati Harmonize na Ray Vanny wapo kwenye lebo ya WCB, muziki ulikuwaje? Wasanii walikuwa wanafanyaje kazi? Ndio utakuja kunielewa mimi, ushawishi kwenye lebo sasa hivi umedrop. Sio WCB, sio KINGS MUSIC. Ndio lebo ambazo ziko high. Huoni chochote, yani huoni kwamba yo kuna progress inapigwa. Huoni kwamba kuna progress inapigwa hapa, wasanii watakuwa wakubwa zaidi ya ma CEO, mabosi wanakuwa wakubwa. Sometimes hatuwezi kuwalaumu ma CEO, msanii mwenyewe anapambana vipi? Anajipambania vipi? Huoni hiyo? Yaani huoni kabisa msanii anapambana kuja kuwa msanii mkubwa kimataifa, avae viatu hata vya bosi wake. Huoni? Nenda KINGS MUSIC pale. Wasanii wameridhika kaka. Wasanii wameridhika. Vanilla tunampongeza, lakini mpaka leo ukimwangalia Vanilla hana hata hiti. Hana hata hiti. Yaani hakuna msanii ambaye ashawahi kutisha pale akatisha. Hakuna. Hakuna msanii wa kutisha sasa hivi kwenye hizi lebo. Hakuna. Anatisha. Nenda Konde, hizi sio za kuhesabu kabisa. Konde Gang, Next Level, The African Princess, sio na nini, sio lebo za kutaja na za kuhesabu kwa sababu hakuna kitu wanafanya. Mimi najaribu kuzungumza hiki kwa my brother Diamond, my brother Alikiba, mfanye namna. Hizi ndio biashara zenu kakangu. Hizi ndio biashara ambazo ndio zinabeba kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Unapotaja WCB unataja lebo kubwa. Leo ukitaja A-list ya wasanii kutoka Tanzania na Afrika Mashariki, utamtaja Harmonize, Ray Vanny, Diamond, Alikiba. Utataja wasanii wanne hao mfano, utataja wasanii wanne hao. Katika wasanii wanne, wasanii watatu wote wametoka kwenye lebo moja. Wametengenezwa kwenye lebo moja. So ukitaja WCB unataja dude kubwa ambalo leo msanii akifika pale anabadilisha maisha. Ndio tumezoea kuona hivyo. Yaani sisi tumeizoea WCB. Kila mwaka inatengeneza msanii anakuwa mkubwa, lakini huoni progress ya wasanii wao. Yaani biashara ya muziki kwenye upande wa lebo, yaani watu sasa wanachukulia ex normal. Hata mimi nikiamka naweza nikafungua lebo. Hata mimi nikiamka naweza nikafungua lebo. I don't know ni uwekezaji au nini. Leo hii tunamzungumza Mbosso, yuko na miaka mingapi WCB? Ana miaka mingapi? Lakini huoni kabisa Mbosso akiingia kwenye ushindani ule wa matuzo makubwa kina Asake, kina nani? Huoni akina Rema, huoni Lava Lava na miaka mingapi WCB? Huoni ile competition kwamba Lava Lava anaweza kupiga hatua. Zuchu huyu hapo 2022 nafikiri, 2022 au 21 aliingia kwenye tuzo za MTV EMA. Baada ya hapo ameanza kuwa wa kawaida, watu wanamzoea. Lazima tuzungumze ili msanii abadilike. Hatuongee kwa ajili ya kumwataki msanii, tunazungumza ili msanii abadilike, aanze kujituma, awe na njaa kweli ile ambayo tunaifahamu, njaa ya Zuchu. Zuchu alikuwa na njaa, anatishia amani mpaka wasanii wa kiume. Zuchu alikuwa anaandika, anatoa ngoma, anaandika, jamani, mimi nina uwezo wa kushindana na wasanii wa kiume Tanzania. Na wasanii wa kiume wananyamaza kwa sababu kweli akiacha dude linakuwa dude kweli. Sasa hivi nao wasanii hawatishi kimuziki kwenye lebo zaidi ya Diamond, yeye kwenye lebo yake Diamond ndio giant baba. Ukija huku kwa KINGS MUSIC Alikiba, ukienda kwenye Gang Harmonize, ukienda Next Level Ray Vanny, The African Princess Nandy. Lakini wasanii wao wanafanya nini? Hilo ni jambo la kujiuliza. Numbers kwa upande wa wasanii zina drop kwa asilimia kubwa, engagement kwenye baadhi ya nyimbo za wasanii zinashuka. Zuchu alikuwa ni msanii anatikisa, akitoa nyimbo anatikisa nchi nzima. Leo engagement ya Zuchu imedrop. Ndio maana tunazungumza leo Diamond anatikisa kwa nyimbo, akitoa ngoma anatikisa yeye. Nataka tuangalie hivyo, ni wasanii vya kufanyia kazi hivyo vitu ili tubadilike kimuziki. Kama kuna sehemu lilegeza kamba, kazeni kamba. Muziki haupo hivyo, tunajisahau, tunarizika mapema mno. Yale maneno aliyoandika Zuchu kuhusu mashabiki, maana yake ni msanii amerizika. Ego ya msanii, msanii karizika yani. Yaani hajali hata mashabiki.
Hivyo ndo kuridhika kwa msanii. Unaporidhika kwa msanii, mashabiki wanakuchukulia wewe sio miongoni mwao. Sasa unatakiwa utengeneze mazingira mashabiki wakuchukulia wewe ni mtu wao. Bro, ndio maana natolea mfano leo hii Diamond leo mpaka na act leo kwenye mashabiki hivi. Akina Alikiba wanavyoheshimika kwenye jamii, wangekuwa na act kama nyie mnavyofanya wasingekuwa humu. Sometimes kaeni tujifunzeni kwa makaka zenu hao wakubwa. Lazima tupate wasanii ambao watakuja kuvaa viatu vyao. Lakini kwa design hii tutampata msanii gani atakuja kuvaa viatu vyao? Natakiwa tuwe serious, tuwe makini sana na kiwanda cha Bongo Flava. The more tunavyo drop in terms of numbers, the more muziki wetu tunaendelea kukosa pia thamani. Wasanii wakirizika, muziki pia unarizika. Wasanii wakirizika, muziki una drop. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa tunawataja watakuja kuwa malkia wa Bongo Flava. Unaelewa maana ya malkia wa Bongo Flava? Malkia wa muziki wa Bongo Flava. Namna unavyotakiwa kuact, kureact kwa mashabiki zako. Malkia ambao tunamtaja yeye kuwa malkia wa Bongo Flava hawezi kuwajibu mashabiki hivyo, hataki kupiga nao picha. Je, umeandaa mazingira gani ya mashabiki wako kucelebrate na msanii wao? Kuna siku umeandaa maalum kwa ajili ya kupiga picha na mashabiki zako, au unaona mashabiki hawadeserve kupiga picha na wewe? So jamani, kuna vitu vya kuvifanyia kazi kwenye muziki wa Bongo Flava haraka mno. Tuvifanyie kazi haraka mno. Muziki wa Tanzania ulikuwa unabebwa na lebo. Lebo hizi zikikosa nguvu, huu muziki niamini mimi utakosa nguvu kwa asilimia kubwa. Na lazima tupate watu wa kuambia. Asilimia kubwa watu waliopo karibu na wasanii hawaambiagi ukweli. Msanii akizingua hawezi kumwambia. Msanii mchallenge, mwambie ukweli abadilike. Utakaponyamaza alafu unaona kuna kitu kinaharibika, maana yake ni wewe umekuwa kwenye miongoni mwa hivyo vitu kufa. Sisi hatuwezi kuona baadhi ya vitu vinakaa vibaya tunanyamaza. Lazima tuzungumze ili wajirekebishe. Lazima tuambie ukweli wajirekebishe.